Droni za Urusi, ndege za kivita na ndege za upelelezi zinavyozidi kukiuka anga ya NATO, umoja huo sasa uko katika hali ya tahadhari ya juu. Wachambuzi wanaonya kuwa iwapo Urusi itaachwa iendelee kuvuka mipaka bila kulipiziwa kisasi na NATO, hali hii inaweza kugeuka na kuwa hatari. Hebu tuchambue nini kinaweza kutokea baada ya matendo haya ya Urusi. Mnamo Septemba 9, rada na ndege za kivita za NATO zilikabiliana na baadhi ya droni 19 za Urusi zilizopenya ndani ya Poland. Siku chache baadaye, jeshi la anga la Romania liliripoti ndege isiyo na rubani ya Urusi ndani ya anga yao. Wiki moja baadaye, ndege za kivita za NATO zilizuia ndege tatu za kivita za Urusi zilizovunja anga ya Estonia kwa dakika 12 pekee. Siku hiyo hiyo, Ujerumani ilipeleka ndege zake za kivita aina ya Eurofighter kuizuia ndege ya upelelezi ya Urusi ambayo ilikuwa inaruka juu ya bahari ya Baltiki. Baada ya siku chache, droni ziliripotiwa pia nchini Denmark, hata juu ya kambi kuu ya anga yenye ndege za F-16 na F-35. Mataifa mengine wanachama wa NATO kama Finland na Lithuania pia yaliripotiwa uvunjaji wa anga zao. Baadhi ya wataalamu wa ulinzi walisema Urusi inajaribu kuipima azma ya NATO. Putin ana lengo la kudhoofisha na ikiwezekana kuivunja jumuiya ya NATO. Wengine wanaona shambulizi la drone 19 nchini Poland lilikuwa hatua kubwa ya uchokozi, si hatua ndogo wala ya kawaida. Inadaiwa droni hizo zilitengewa mafuta mengi zaidi kuliko yanayotumika kwa mashambulizi dhidi ya Ukraini, ishara kuwa ziliundwa mahususi kwa misheni ya mbali. Ikiwa Urusi iko nyuma ya mashambulizi haya, basi lengo linaweza kuwa ni kujaribu kuona Ulaya iko tayari kufanya nini dhidi ya uvamizi huo wa anga. Pia inalenga kuilazimisha Ulaya kufikiria upya kuhusu kiwango na aina ya msaada wake kwa Ukraini. Kwa mfano, Denmark tayari imekabidhi baadhi ya silaha zake kwa kuisaidia Ukraini, lakini iwapo Ulaya italazimika kuwalinda raia wake dhidi ya mashambulizi haya, huenda ikaona silaha hizo zinahitajika zaidi nyumbani. Hata hivyo, Urusi imekanusha kwamba mashambulizi hayo hayafanywi kwa makusudi, ikidai ndege zake hazijawahi kuvunja anga ya NATO. Kwa upande wa kisiasa, Rais Donald Trump amesisitiza kwamba nchi za Ulaya wanachama wa NATO wanapaswa kujibu kwa nguvu. Alipoulizwa iwapo NATO inapaswa kuangusha ndege za Urusi zikivunja anga yao, alijibu ndiyo, lakini hatua hiyo inaweza kuongeza kwa kasi kubwa mvutano na kusababisha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia. Haijulikani Urusi itajibu vipi hatua kama hiyo. Hadi sasa nchi za Ulaya zimechagua njia ya tahadhari zaidi baada ya uvunjaji wa anga zao. Poland na Estonia ziliomba mashauriano na Baraza la Kaskazini la Atlantic NAC, lakini changamoto ni kwamba droni zikiwa hazileti tishio la moja kwa moja la kijeshi, zikiangushwa kunaweza kusababisha hatari, kwani zinapoporomoka zinaweza kuangukia maeneo ya raia. Vilevile, iwapo Ulaya itaamua kufanya desturi ya kuangusha drones, huenda ikaisha haraka kwa kutumia sehemu kubwa ya makombora yake ya gharama kubwa. Wataalamu wa Polandi wanakadiria kuwa operesheni ya kuangusha droni hizo za bei nafuu za Urusi iligharimu takribani dola milioni 8, na kati ya droni 19 zilizopenya anga ya Polandi ni 4 pekee zilizoangushwa. Baadhi ya maafisa wa usalama wa Magharibi wanasema NATO inahitaji aina ya ukuta wa drones ili kuilinda Ulaya vyema zaidi. Wengine wanaonya kuwa drones hazitoki mbali kila mara, baadhi huzinduliwa ndani ya nchi husika. Kwa mfano, Denmark ilisema Drones zilizoripotiwa zilikuwa zimezinduliwa karibu na maeneo yake. Tukumbuke kuwa Ukraini imekuwa ikikabiliana na mashambulizi ya aina hii kwa zaidi ya miaka kadhaa, ikiwa na ulinzi thabiti wa anga, lakini bado Urusi imefanikiwa kupenyeza makombora mengi. Hivyo basi, tatizo si uwezo wa kijeshi pekee, bali ni ukosefu wa nia ya kisiasa ya kujibu kwa nguvu, kumlazimisha Putin kupunguza mashambulizi. Wachambuzi wengi wanatahadharisha kuwa iwapo kuchukua hatua ya moja kwa moja kunaweza kuongeza hatari ya vita. Ukimya na tahadhari ya NATO ndiyo tishio kubwa zaidi kwa bara lote. Ikiwa NATO itaendelea kujizuia, Putin anaweza kuona fursa ya kupiga hatua zaidi. Lengo lake, wanasema, ni kuvunja mshikamano wa NATO, kuonyesha kupitia vitendo vyao vya kusita kwamba mkataba wa ibara ya 5 wa NATO unahakikisha usalama wa pamoja hauna tena nguvu. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.